A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina mustafana wa maulana Muhammadin abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mtukufu mtazamaji wa vipindi vyetu na channel zetu ya Darsa TV, ni kuamkie kwa maamkizi mema, maamkizi yenye kusheheni baraka tele, lakini maamkizi yenye kuashiria amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati unaendelea kujibu salamu hiyo yenye kuashiria amani, baraka na rehma, niseme tu tutaendelea na darsa yetu leo ya kitabu chetu cha Arba'in An-Nawawi au Arbauna An-Nawawi, ambazo darsa hizi tumezianza muda mrefu katikati hapa kwa sababu ya dhurufu zikawa zimekatika kwa sababu hii na ile nyingine, lakini tuwaombe radhi kwanza kwa sababu ya kupiga kimya cha muda mrefu, ila leo inshallah tumerudi tena na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuendelea na darsa hii ili tupate kukumbushana katika yale mengi ambayo yanatuhusu katika maisha yetu hapa duniani, lakini pia iwe ni sababu ya kufikia makazi mema tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni sana, na leo tutasoma hadithi ya 16 katika kitabu hicho. Basi na kupoteza muda, hadithi hii imepokewa na sahabiyun jalil radhiallahu anhu Abu Huraira, kwamba anasema siku moja, anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, au uswini, niusie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Katika riwaya nyingine inasema faraddada miraran, mtu yule akalirudia neno lile, auswini ya Rasulallah, auswini ya Rasulallah, auswini ya Rasulallah. Yani alirudia na kurudia na kurudia, niusie. Mtume naye akarudia neno lile lile tu, la taghdab, usighadhibike. Kila akisema auswini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie yule mtu usikasirike. Imam Bukhari ndio aliyopokea hadithi hii. Hadithi hii imepokewa mubashara kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu na ikanukuliwa katika kitabu sahihi cha Imam Bukhari kwamba ni katika hadithi sahihi. Tukiiangazia hadithi hii ina mafundisho mengi sana. Kwanza, ile kusema anna rajulan, mtu mmoja, qala linnabii, hakuainishwa, hakutajwa ni mtu gani. Baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna tabu ya kutaka kumjua mtu ni yupi huyu, japokuwa kuna wengine hutaabika kutaka kumjua ni mtu huyu ni nani, lakini wengi wanasema hakuna umuhimu wa kumjua nani mtu huyu kwa sababu lianna alhukma la tataghayyaru bishakhsin au wasfihi, hukmu haibadiliki kwa sababu ya mtu fulani na mtu fulani, kwamba huyu ana hukumu hii, huyu ana hukumu hii, au kwa sababu ya sifa ya mtu fulani au kazi ya mtu fulani. Uislamu unaangalia mambo kwa mapana yake. Mtu mmoja, mtu mmoja yupi? Sio lazima tuangalie aliokuja mbele ni nani, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inatutosha basi ya kumwangalia huyu mtu, tumtizame yule alioulizwa na akatoa jawabu. Kwa hiyo Mtu huyu alimwambia Mtume niusie. Mtume akasema usikasirike. Kwa hiyo katika faida zinazopatikana hapa ni kwamba wakati mwingine tusiwaangalie watu, lakini tutizame nini kimesemwa pale ili tupate kufidika kwa kile kilichosemwa na kukibambanisha na hukumu ya kitu kama hicho. Lakini angalia wasia wenyewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemwambia yule mtu usikasirike. Je, kunawezekana mtu kutokasirika? Kwa sababu kukasirika ni kitu ambacho kinakuja katika moyo wa mtu kilichosababishwa na chenye kusababisha kikapelekea kuulipua moyo wake, kitu ambacho huwezi ukajizuia, kama vile kucheka, kama vile kulia, kama vile kuhuzunika au kufurahi. Unakutana na mazingira fulani yanakupelekea ufurahi mtu, unakutana na mazingira kadha wa kadha inakupelekea uhuzunike na uumie, unakutana na mazingira mengine yanapelekea ukasirike, ughadhibike. Je, yawezekana? Wanachuoni wanasema hapa kuna kilichokusudiwa zaidi, ni kwamba inawezekana ikawa ni vigumu kuzuia mtu hasira zake, yani asikasirike, lakini alichokikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ni kutozipatiliza ghadhabu zako zikakupelekea kuyafanya ambayo kwamba hayakutagamia. Mara nyingi tunawaona watu kwa hasira wanaacha, kisha baadaye hasira zile zikaondoka, anajuta. Mara nyingi tunaona kwa sababu ya hasira mtu akaamua kujirusha, kisha hasira zikiondoka ujuta kwa sababu keshaumia. Kuna sababu zinapelekea mtu, zinampelekea akakasirika, akasema kitu cha ajabu, akatukana, akavunja. Haya ndio aliyokusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema haiwezekani mtu kutokasirika. Kuna msemo maalum unajulikana, man istughdhiba wa lam yaghdhab fahuwa alhimaru, kwamba mwenye kukasirishwa kisha asikasirike, binadamu haiwezekani, labda punda ndio mwenye desturi hiyo. Lakini pia punda inafika wakati anakasirishwa, twaona arusha mateke na kuwapiga watu. Kwa hiyo alichokikusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuzizuia ghadhabu kama ghadhabu, kwa sababu ghadhabu kama ghadhabu ni kitu kinachokuja kama vinavyokuja vitu vingine vya kitabia. Lakini alichokizuia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kufuatisha kilichoamuliwa na kuagizwa na ghadhabu ya mtu. Lakini limetumika neno hapa ausini, ni usie. Huu ni wasia gani? Wasia kama wasia hapa imekusudiwa ule wasia wa kilugha zaidi kuliko wasia wa kisheria. Wasia wa kilugha ni kumpa mtu, yani al-ahdu ila shakhsin biamrin ham, wanasema ni kumweleza mtu fulani jambo muhimu, ndio wasia kilugha. Lakini ama wasia wa kisheria sio ule kusudiwa hapa. Ule wasia unaitwa isa au alwasia, kama wanavyosema wanachuoni wa sheria. Kuna maagizo anayotoa mtu kumpa mtu mwingine yasiyofungamana na mali yake, ambayo yatumike maagizo hayo baada ya kufa kwake. Kwa mfano, mtu anamwambia mtu, mimi nikifa na kuomba nilelee watoto wangu, au mimi nikifa na kuomba simamia madrasa yangu, mimi nikifa na kuomba mtizame mama yangu. Huu ni wasia ambao anautoa mtu aufanye kwa mtu mwingine baada ya kufa kwake, lakini hakuna matumizi au kumega mali yake yule mtu wa wasia. Huu watu wataalamu wanaitwa al-isa. Lakini kuna wasia mwingine unaofungamana na mali ya mtoaji wasia, ambao hautakiwi uzidi thuluthi ya mali yake. Huo ni wasia mwingine ambao unaitwa wasia kisheria. Kama vile mimi nikifa, thuluthi ya mali yangu au chini yake iende ipelekwe pahala kadhaa, kwa mayatima au kwa maimamu au kwa maustadhi, au ijenge msikiti au ichimbe kisima. Lakini sehemu ya mali yake itoke isiyozidi thuluthi Ule unaitwa ni wasia pia. Alafu kuna wasia kama huu alokuja huyu mtu fulani kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ausini. Haya ni maelezo tu mazuri aliokuwa anayataka huyu mtu, ambayo ndio tunayokusudia hapa. Miongoni mwa faida zingine tunazozipata ni kuonyesha namna gani maswahaba walikuwa wameweza kuitumia vizuri fursa ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliweza kutumia fursa hii kwa kupata faida kila wanapokuwa naye. Na ambayo tunachotakiwa na sisi tuwe hivyo hivyo pia. Tutumie fursa tunapokuwa na watu, mashehe zetu, wanachuoni, tuwaulize ili wapate kutusaidia katika yale mengi wanaoyajua ambayo sisi hatuyajui. Kwa hiyo hii ni faida tunaipata. Maswahaba wenzetu walikuwa wepesi wa kutumia fursa ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona katika hadithi nyingi sana. Walipenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaondoshee mashakil tofauti. Na jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tumeona akamwambia yule mtu la taghdab. Hii inamaanisha nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa kutizama kitu ambacho kwamba kiko mbele ya yule unayesema naye. Inasemekana huyu mtu alikuwa na sura za kughadhibika, kaja kama vile ana hasira hivi, akamwambia Mtume niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitizama ile hasira yake akamwambia usikasirike. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha na sisi tunapotaka kuongea na watu tuongee na bima yaktadhihi haluhum, kwa kile kinachohukumiwa na mazingira na hali zao. Kwa mfano, kakujia mtu mbele akakwambia niusie, na unamjua mtu yule haishi vizuri na wazee wake, mwambie na kuhusia uishi vizuri na wazee wako. Au haishi vizuri na jirani zake, mwambie na kuhusia wewe uishi vyema na majirani zako. Au unaona ana tabia za kuacha kuswali, niusie, basi mwambie na kuhusia ushikamane na swala. Au ana tabia za ovyo ovyo, unamkataza. Hiki tunakisoma katika hadithi hii kwa sababu wanachuoni wanasema inawezekana yule mtu alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uso wake ulikuwa ni wa hasira hasira. Mtume akamwambia kutokana na hali yake aliyomuona nayo yeye. Hichi ni kitu cha msingi sana tunachotakiwa sisi tukijue, na tuishi hivyo, kwa sababu unakuwa wewe unaktabis hali min hali, kutumia fursa zinazokuja. Tumeelewana eh? Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia usikasirike? Amemwambia usikasirike kwa sababu mara nyingi sana hasira zinapelekea kuleta mafasid, maharibiko baada ya hasira. Sawa? Na ndio maana watu wa zamani wengi sana walikimbia zile sababu za kumkasirisha mtu. Mashehe walikuwa hivyo, wazee wetu walikuwa hivyo, na wakati mwingine wakawa wanaifuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikasirika basi mtu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kumwona mtu amekasirika, Mtume akasema inni a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu law qala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alisema mimi nalijua neno lau mtu huyu angelisema lingemuondoshea hiyo hali anayoikuta katika nafsi yake ya kutaka kukasirika. Lau angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi hasira yake ingeondoka. Kama kuna hadithi nyingine anasema ghadhabu na hasira zinatokana na shetani. Kwa hiyo atakapokasirika mmoja wenu aende akatawadhe. Akishatawadha, kwa sababu ana uzima ule moto uliomuumbia shetani, hasira zake zinaondoka. Nenda katawadhe, ikiwezekana kaoge kabisa, na ikiwezekana ondoka hapo ulipo. Wengine wanasema tabadulul ahwal, ikiwa umekasirika umekaa, basi simama. Ikiwa umekasirika hali ya kuwa umesimama, kaa chini. Ikiwa umekasirika hali ya kuwa umekaa chini, jilaze. Hayo yote yanapelekea kuondosha hasira. Ikiwa umekasirika hali ya kuwa umesimama unatetemeka, basi we kaa chini. Lazima kukumba hasira wakati umekaa chini, lala kabisa upande wa kulia. Au umelala upande wa kulia ukapata ghadhabu, Saa ingine umesoma kitabu au umesoma comment zimekuudhi, alhali umelala, lala upande wa kushoto. Vitu namna hii, kubadilika hali kwenda hali, kubadilisha mazingira. Umekasirika ndani, toka nje. Ulikuwa uko nje, ingia ndani. Na mara nyingi inatokea katika hali tunayoishi, mtu unaweza kurudi nyumbani ukakutana na mkeo au watoto wako wakakufanyia kitu kikakutaabisha ukakasirika, toka nje, nenda zako msikitini. Nenda zako mabarabarani huko. Kubadilika hali kwenda hali nyingine ni vitu vinavyopelekea mtu kubadilisha na kuondosha hasira zake. Na darsa kama hizi ziko nyingi sana sana, lakini cha msingi ni hiki tunachokisema kwa ufupi wake, ili tupate kutoa maelezo haya. Kiufupi, maswahaba walipenda kutumia fursa na wanapomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuacha kumuuliza, walimuuliza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kama tulivyoona. Hadithi yetu leo ni ile aliyopokea sahabi radhiallahu anhu Abu Huraira, kama anasema anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam ausini, wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la taghlab, faraddada miraran faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la taghlab, niusie, akamwambia usikasirike. Aliporudia tena akamwambia usikasirike, na aliporudia tena akamwambia usikasirike. Almuhimu tusiwe na hasira, kwa sababu ndo hii tunaoita jazba. Tusije tukaamua mambo yetu kwa jazba jazba, tusije tukaamua mambo yetu kwa hasira. Hata tunapotaka haki zetu tusighadhibike, hata tunapotukanwa sisi tusikasirike. Yani tusiafanye. Na ni ngumu kwa kweli, lakini kwa mtu aliyopata hadithi kama hii itapelekea kuuorojesha moyo wake na kuulainisha moyo wake, akapata faida iliyokusudiwa kama hapo. Kwa sababu utakapokuwa umeamua jambo kwa hasira, lazima utaliharibu tu, lazima utaliharibu. Kwa nini? Kwa sababu hasira au ghadhabu zinatokana na shetani, na shetani siku zote anataka sisi tuharibikiwe. Kweli inatokea kuna baadhi ya mambo unaona haki yako inaondoka hivi hivi, unadhulumiwa, la taghlab, usighadhibike. Unatukanwa, la taghlab, usipate jazba. Ili mradi mambo kama hayo, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyashike mafundisho haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate mwisho mwema na maisha yetu kabla ya kufikia katika mwisho mwema yawe katika yale maisha yaliyotarajiwa ya mwanadamu, maisha mazuri yenye radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanampelekea mwenye kuishi kupata mafanikio na kheri nyingi na kumweka mbali kabisa na hasara na shari za dunia hii. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.